Iwe. I want to take this opportunity kuwakaribisha nyinyi wote katika ibada. Hallelujah. Amen. Youth, asanteni sana kwa kazi mzuri mnaifanya. Youth leader, leo umechelewa mbaya sana. Unanifanya nafikiria mara ya pili kuhusu hiyo ibada ya youth. Unajua I said I'm giving youth opportunity. I cannot give youth opportunity to serve the Lord and yet their leader anakuja late. Their leader late. Yes. So kindly observe. Observe kabisa, because tuko strictly kwa time. When we give you time, take it as your time. Ende kujirudia. Nataka nifundishe kuhusu ufufuo, resurrection. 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 I know resurrection. You know it by the name resurrection. But I will like to open it well ili kwamba tukajue what is resurrection katika mabana. Resurrection kwa Kiswahili tunasema kwamba ufufuo. Every Christian ni lazima ajue kuhusu ufufuo. Now resurrection is our foundation of our hope. Ndio msingi wa tumaini letu, foundation of our hope. So resurrection is a foundation, yani ni msingi wa tumaini langu mimi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So anytime you hear the word resurrection, put in your mind kwamba resurrection, it is a foundation, ni msingi thabiti wa tumaini letu. Pasipo hiyo ni hatari. Now write the word resurrection ukiteremka chini. Usiandike sasa kama topic. Tumeshaandika kama topic, yes, resurrection. But now uiandike ikuwe inaenda chini. And then I will be telling you every letter what it means. Hallelujah. I will start with the word R. R, R. It means raised to life. Raised to life. Raised to life. I would like the media muniangalie time vizuri, muniambie nimesimama saa ngapi na nimaliza saa ngapi, kindly. Raised to life. He is not here. I'll give you the book. You usiandike. Just write the word raised life. He is not here. He has risen. That one is found in the book of Luke. Now you can write that one. Luke chapter 24 verse 6. Luke 24 verse 6. So media mnipatie dakika zangu vizuri kwamba nisiingie kwa dakika.
11. Huh? Nimesimama saa ngapi? Mniambie masaa nimesimama kwanza. Because niko na 30 minutes. Okay. 11 sharp. Okay. Thank you. That's good. Now, Luke 24:6. Thank you. Now, 24 verse 6. The Bible says, we are reading from the book of Luke chapter 6. He is not here, but has risen. Remember how he told you till Galilee. Now, first R stand for raised to life. Now we are going to number 2. A. A stand for everyone who believes. In John chapter 3 verse 16, now A stand for everyone who believes. Yeyote anayemwamini. Yeyote atakayemwamini katika Yohana 3:16. Kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote atakaye mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Whoever believes, everyone who believes shall not perish, but shall have an everlasting life. Hiyo tunaipata katika Yohana 3:16. In John 3:16. Everyone must believe. Everyone who believes. So we must believe. We must believe. S stand for see. The tomb is C. If you are writing, you can write C. The tomb is empty. Ona kaburi liko pweke. Ona kaburi liko pweke. Matthew 28 verse 6. Mathayo 28. Matthew 28 verse 6. Mathayo 28 mstari wa 6. Biblia inasema hivi. Verse 6. The Bible says, He is not here. Hayupo hapa tena. He's not here. So, he's not here. See. Inaanza na he's not here, for he has risen. So Yesu hayuko kaburini tena. Hallelujah.
Hayupo kaburini tena. Ndiposa tuko na neno ufufuo, resurrection. Hayupo kaburini tena. You stand for unto us is given victory. Unto us, you stand for, unto us is given victory. In 1 Corinthians chapter 15 verse 57. Wakorintho wa kwanza 15:55. Biblia inasema, but thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus. So to us we have received victory through Jesus unto us. Yaani kwetu sisi tumepata ushindi kupitia kwa Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 57. Tunaingia kwa R. There is another R hapo. R stand for remember, yani kumbuka. Remember how he told you. Ukisoma in the book of Luke chapter 24, Luka 24 mstari ni wa 6 hapo mpaka 7, utakuja kupata. Tulikuwa tumeisoma. Kuna mapi inasema kwamba kumbukeni vile aliwaambia kwamba msiondoke pale Galilaya. So we have something to remind ourselves. Remember. Remember every time. Inafaa you remind yourself. Every time you remind yourself. Every time remind yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. So when we remind ourselves of what Christ taught us, inakuwa ni mzuri sana. There is another R, because resurrection inaanza na R, alafu ukishuka pale kuna double R. Now tuko kwa another R. Another R stand for rejoice. Rejoice. Why are we rejoicing? He is alive. Rejoice. He is alive forevermore. So we have a purpose why we are supposed to rejoice, because he is alive. Who is alive? Jesus Christ. He is alive.
He is alive. So when you come to worship, worship God knowing that he is alive. So we must rejoice. When we worship, when we pray, we must rejoice. Inafaa tufurahie. Rejoice. Furahia. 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 Tunafurahi sababu yu hai. Rejoice because he is alive forevermore. Revelation chapter 1 verse 18. Kitabu cha Ufunuo 1:18. Biblia inasema, and the living one, I died, and behold, I am alive forevermore, and I have the key of death and Hades. To the living one, to the living one, I died, and behold, I am alive forevermore. Rejoice because he is alive forevermore. Bwana Yesu asifiwe sana. For A, A, for A, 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 for A. The Bible says, exalted at the right hand of God. A, yani ameinuliwa katika mkono wa kiume wa Mungu. A stand for exalted at the right hand of God. Yesu ameinuliwa katika mkono wa kulia wa Mungu. So he is exalted. He is exalted. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume, Acts. Acts chapter number 2 verse 33. Biblia inasema, na Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume 2:33. Acts chapter number 2 verse 33. Being therefore exalted at the right hand of God, and having received from the Father the promise of the Holy Spirit, he has poured out this that you yourselves are seeing and hearing. So Yesu ameinuliwa katika mkono wa kulia wa Mungu Baba. So hapo ndipo Yesu hapo. Ameinuliwa katika mkono wa kulia. So ametulia hapo. Jesus is exalted. He is exalted. So we are worshiping the one that is exalted. Tunaabudu yule ambaye ameinuliwa juu na amekaa katika mkono wa kulia wa Mungu Baba. Exalted at the right hand. He is exalted at the right hand of God. C stand for Christ died. Christ died, was buried, and raised on the third day. Wakorintho wa kwanza 15:3 hadi 4. 1 Corinthians chapter 15 verse 3. For I delivered to you as of first importance what I also received, that Christ died, that Christ died. So C stand for Christ died. Died. T stand for the stone was rolled away. T stand for kwamba jiwe liliondolewa. Jiwe liliondolewa. Matthew chapter 28 verse 2. Matthew 28 verse 2. Biblia inasema, and behold, there was a great earthquake, for an angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone and sat on it. So jiwe liliondolewa. Ukisoma Mathayo 28 mstari ni wa 2. Jiwe liliondolewa. Kwa sababu ya muda nataka nipeane ya mwisho. E stand for in him. E stand for in him. In him was life. That life was the light of all mankind. John chapter 1 verse 4. Ndani mwake ulikuwa na uhai. Now John chapter 4, chapter 1 verse 4, Biblia inasema hivi: in him was life. In him was life, and the life was the light of men. The light was the light, the life was the light of men. John chapter 1 verse 4. Now, inataka ni unaweza ukakosa kushika vitu mingi, lakini ushike Yohana 1 mstari wa 4 kwamba ndani mwake kulikuwa Na uhai, na huo uhai ulikuwa ni mwanga wa wanadamu. So when you understand that, ukishaelewa hivyo, utakuja kujua kwamba katika ndani mwake kulikuwa na maisha, kulikuwa na uhai, na huo uhai ulikuwa ni mwanga wa watu. Nimebakisha O N kwa sababu ya muda hauturuhusu. Najua kwamba muda wangu umeshafika hapo. Nataka tusimame napoenda kuomba. I want to pray. Now, kila siku ukisikia the word resurrection, inafaa unakuwa capable kuifungua kwa mapana na kuelewa resurrection inamaanisha nini. Resurrection, nakwambia kwamba ni tumaini, ni msingi utupao tumaini. Ni msingi utupao tumaini. Na huo msingi ni Yesu. So nataka niombe Bwana sababu ya hiyo wakati wa mafundisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa vile Yesu wewe ndio msingi wa tumaini, na ninakutukuza kwa vile umekuwa mwaminifu. Yesu ametufundisha kuhusu ufufuo, nasi tumesikia vile umenena na sisi katika kitabu cha Warumi, Baba, kwamba wewe ndio Mungu wetu wa kipekee. Nasi tumekusanyika hapa sababu ya neno lako. Endelea kutufundisha, endelea kutukemea, endelea kutuonya, endelea kuturejesha katika msingi wako. Napendelea na ibada hii Yesu, ukajitukuze. Sasa wewe ni Mungu wetu, endelea kutenda, maana ni mfalme. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba tena kuamini, na kila mtu aseme amen. Mpe Yesu.